Kabisa.
Yaani kidogo tukata wiki.
Utapata.
Jina ni Askofu Mkuu Martin Kivuva Musonde. Siku ya leo tarehe 28 mwezi ni wa Mei, tuko hapa kathedrali yetu ya Holy Ghost Cathedral. Leo kwanza ni sikukuu kubwa Kenya nzima, dunia nzima ya Wakristo wa Katoliki. Twasherehekea sikukuu ya kujiwa Roho Mtakatifu mitume walipokuwa wamekimbia wakajificha kwa siku nyingi, wamejifungia. Na hiyo siku inaitwa walipojiwa na Roho Mtakatifu tunaita Pentecost ama sikukuu ya Pentecost, ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume, na katika kuwashukia mitume wakawa na ujasiri wa kipekee wakitoka nje mahali walijifungia na kutangaza habari za Yesu mfufuka. Siku ya leo pia tunaadhimisha miaka 100 ya jengo hili la kathedrali ambalo lilijengwa na wamisionari wetu wa zamani. Aliyejenga jengo hili anaitwa Alexander Leroy, akiwa mmoja wa misionari wa Holy Ghost Fathers kutoka Ufaransa. Waliweza kuunganika na wenzake na kujenga kanisa lililo sasa miaka 100. Umaarufu wake na umaridadi wake likawa ni kanisa la kwanza la Kikristu nchini Kenya. Kupitia wamisionari waliokuja na bahari, waliingia humu na baadaye wakaenda bara kuelekea Moshi, kuelekea Nairobi, na makanisa mengine yakafunguliwa huko wakati huo wa zamani. Katika miaka hiyo ya zamani, mnakumbuka haikuwa rahisi kutembea, hakukuwa SGR, kulikuwa ni kutembea na miguu na watu kwenda kwa njia ngumu. Hakukuwa na ndege ya Nairobi Mombasa, kulikuwa na meli inayotoka popote pale inakuja hapa. So leo tunaadhimisha miaka hiyo 100, na tunapoadhimisha pia twasherehekea na kufurahia kazi nzuri na kazi ya wamishonari kuleta elimu, kuleta dini na hapo watu kumjua Kristu. Kwa hivyo leo tumeweka misingi kanisa kijumba kidogo tunakiita Centenary House, ambayo itakuwa ni mfano wa mwamko mpya. Kwa mwaka mzima tutasherehekea miaka hii 100, na sisi tunataka tuwe mitume wa leo tunaotumwa na Yesu katika sehemu mbalimbali tunamoishi, kwenye familia yako, kazini na popote tulipo. Nina wageni wawili muhimu kati yangu, watatu kwa kweli, maaskofu wakuu. Kwanza moja ni kardinali wetu John Njue aliyekuwa ni askofu, sasa ni askofu mstaafu wa Nairobi, lakini bado ndiye kardinali wetu Kenya nzima. Kuna mwakilishi wa Papa Mtakatifu Francis ambaye tunamuita Hubertus Maria van Wengen. Yeye ni kama balozi wa kanisa na papa, upapa katika nchi ya Kenya na South Sudan. Kadhalika kuna askofu wetu ambaye ni mwenzetu aliyekuwa Vicar General wetu, anaitwa Lago, Wilbert Lago, ambaye sasa ni askofu wa Malindi. Malindi na Mombasa na pia Garissa tuko metropolitani moja. Leo tutakumbuka wale pia waliokuwa maparoko wa kanisa hili. Maparoko ni wengi, tulihesabu wakafika karibu 30 hivi. Wa mwisho kutangulia tuliye naye ni Father Korea, yuko miongoni mwetu hapo nyuma. Yeye ni kigogo wa historia na alitueleza mengi na mamishonari, akiwa ni kama padi watatu wa kupata upadirisho kama padi wa jimbo Katoliki la Mombasa. Wakati huo askofu wa kwanza akiwa ni Butler ambaye alikuwa ni mumisionari Holy Ghost Fathers, akafatiwa na Kirima, Askofu Kirima mkuu, baadaye akafatiwa na Njenga, askofu mkuu, akafatiwa na Emmanuel aliyekuwa ni msaidizi, Bishop Emmanuel aliyekuwa wa kutoka Malindi akishikilia, Nami nikafuatia baada ya Askofu Lele ambao ni askofu wa tano katika jimbo hili Katoliki la Mombasa. Kwa hivyo hata mimi nasherehekea miaka 8 tangu niwe askofu wa jimbo hili Katoliki, na tukiandamana na mapadi parokia 61 wakati huu, mapadi ni kama 101 ambao ni wazalendo wa Kenya, wa diocesan priests, na wale wa missionary tulionao tunaofanya kazi nao ni 58. Tukiwa na mashule mengi, hospitali nyingi zikishirikiana na masista na watu wa kawaida mbalimbali. Kwa hivyo leo tunasherehekea uwepo wa imani, hasa jengo hili la kanisa. Nyumba ilijengwa kwanza 123 years ago. Hii ndio ilifuatilizia 100 years ago. Kwa hivyo ni shukrani kwa miaka hii, centenary golden, ni centenary celebration ambayo ni kufurahia mavuno wa jengo hili. Asanteni, hatuchoki kukumbuka sababu za kanisa kuweko ni kuleta watu pamoja, wafanye kazi kwa amani, waweze kusukumana na hata wanasiasa kuleta maendeleo kati ya watu na kuwafunza maadili yanayojenga imani na matumaini kati ya watu. Ndugu zangu, leo tunafurahi kwa sababu si leo tu, lakini kila siku tunapopata padri moja anaongezeka, tunasema asante kwa Mungu. Na ushirikiano wetu na walei vijana, walei watoto, walei watu wazima, kina mama, kina baba. Haya ndiyo kazi yetu kama kanisa, ili tujengane na tushirikiana na uongozi wa kaunti, uongozi wa serikali kuu, tunaweza kufanya mambo mengi ya kimaendeleo. Kwa hayo machache jamani, ni mwamko mpya, tushirikiane kama walivyoshirikiana wa zamani, tukaleta maendeleo yanayomnufaisha kila moja, mdogo na mkubwa. Kwa mapadi, asanteni, kazi nzuri. Kwa watawa wa kiume na kike, pongezini kwa huduma mbalimbali tunazozifanya. Kwa wale ambao wamepewa special ministries katika kanisa kama viongozi, tuwe viongozi watumishi. Servant leadership ndio mfumo wa Yesu ambao tunajua. Asanteni na Mungu atubariki. Miaka 100 hoye! Hoye! Miaka 100 hoye! Miaka 100 hoye! Kaunti yetu hoye! Kanisa Katoliki hoye! Ushirikiano wetu na madhehebu na dini mbalimbali hoye! Asanteni, Mungu awabariki. Wakati huu ni mgumu, ndio. Siku zote kila nyakati zina ugumu wake. Wetu sasa ni changamoto za uchumi, changamoto za kisiasa, changamoto za uwiano, manake hatukisikiza masauti mbalimbali na katika. Wetu ni siku zote ni kuleta bila kujenga uhusiano unaozungumzana, dialogue among us. Juzi hapa hapa Mombasa yetu kidogo watu wakosane kwa sababu mbili tatu, lakini walipoamua kuketi pamoja na kusema tufanyeje mzee, tufanyeje kijana, tufanyeje watu wote kina mama, mambo yanaweza kusonga. Dialogue siku zote inajenga jamii, ushirikiano unajenga jamii jamani. Kwa hivyo hayo ndiyo mwito wangu, tusisahau kuanzia nyanja ya familia, ya kitaifa, ya kaunti, tulete mambo ambayo tukijadiliana mambo na tuwe wa kweli na wasawa. Ugonjwa wetu mkubwa Kenya nzima na dunia nyingi ni kukosa amani, kwa sababu mara nyingi ufisadi na mengineo. Kwa hivyo sina budi kusema Mungu ni mwema kila wakati, na tukishikilia popote mtu alipo kwa njia ya usawa na haki, we can go ahead. Tunaweza kusonga mbele kwa njia nzuri na ambao haisozani na haileti kuvuja hali na mali za watu. Asanteni tena na nawatakia kila laheri wana kathedrale na Wakristo wote ambao mlizalika kutoka kanisa hili kuu la Mombasa, nawatakia kila laheri, na kumbukeni na nyinyi sambazeni habari njema popote ulipo. Peter alipoulizwa tufanyeje baada ya Roho Mtakatifu, alisema tubuni na kuiamini Injili. Tubuni, neno hilo litaendelea siku zote, maana mara nyingi tunakosea kosea. Hivyo basi tutafute njia za kujirudi na kumrudia Mungu, kwani ni kipawa cha Roho Mtakatifu cha tuita tuwe na sauti moja. Mitume walikuwa wanaongea lugha mbalimbali, lakini walieleweka. Kwa hivyo na sisi kokote tunalofanya kazi yoyote tuweze kueleweka, kutenda mema.
Asanteni tena.
Askofu, labda swali la mwisho. Tunaona kwamba mpaka saa hizi bado viongozi wa kisiasa upande wa upinzani na upande wa serikali bado kuna mvutano ambao kidogo unazidi kuleta joto katika nchi. Ujumbe wako ni upi kwa viongozi wa kisiasa?
Hatuna budi kurudia lile lile tulilowaambia. Tuliwapa a forum, bipartisan forum, na wakajijenga. Kwa kweli tunawasifu, walitambua, lakini unaona katika kunaanza kuwa na cracks upande huu, cracks upande huu. Ni wao waunde cracks zao na cracks zao, alafu wajiruti pamoja. Uongozi wao upo, kila kundi lina uongozi wao. Kwa hivyo kila commander in chief, he has to call order to his own team and say, "Hey guys, let's get it back together." Asanteni sana na tunawatakia mema na mazuri ndugu zangu. Asante.
Asante.